Swala la Stephane Aziz Ki limekuwa likiendelea kuchukua nafasi zaidi. Ngoja nikwambie, Young Africans ni timu ambayo imepambana sana kuhakikisha mchezaji kama huyu anasalia katika klabu hiyo, na jitihada zimeendelea kuoneshwa na Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, kuhakikisha mchezaji huyu tu anasalia ndani ya klabu hiyo kuelekea katika msimu ujao, kwani malengo yanazidi kuongezeka kwa Young Africans. Wamekwisha chukua ubingwa back to back mara tatu hii, lakini wanahitaji kuchukua tena ubingwa msimu ujao, na wanahitaji tena kufanikiwa kutoa mataji zaidi, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tayari tiketi hiyo wanayo mkononi ya kwenda kushiriki katika mashindano haya. Lakini moja kati ya vitu ambavyo mpaka hivi sasa vinaumiza vichwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki mpaka hivi sasa bado hajasaini mkataba mpya kuendelea kusalia katika klabu ya Young Africans licha ya Young Africans kuonesha jitihada. Na wapo wachezaji baadhi ambao Young Africans wamekwisha kamilisha zile taratibu za awali za usajili kuelekea katika msimu ujao. Mojawapo ni pamoja na Kinzumbi yule wa kule TP Mazembe, na taarifa zilizopo ambazo zimezipata ni kwamba Young Africans wanabadilishana mchezaji huyo pamoja na Kennedy Musonda. Yani Kennedy Musonda ataenda huko. Sasa hizi taarifa za Stephane Aziz Ki ndo bado zinaumiza kichwa mpaka hivi sasa, lakini injinia anajua nini cha kufanya kuweza kumshawishi Aziz Ki, kwa sababu mbali na yote na kuwa bosi wake, lakini amemfanya amekuwa rafiki yake na amekuwa ni kama family friend. Hata mama yake Aziz Ki anafahamu umuhimu wa injinia katika kufanya Aziz Ki kuja Tanzania. Sasa Stephane Aziz Ki leo baada ya Young Africans kutoa ubingwa, kupewa kombe na kutawazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzaniabara, alikuwa akihojiwa na AzamTV ambao ndo walikuwa wenye haki ya kuonyesha matangazo ya televisheni ya ligi kuu soka Tanzaniabara, ambapo baada ya sherehe hizi za kukabidhiwa kombe kulikuwa na interview nyingi ambazo zimefanyika hii leo zikifanywa na Gift Macha. Na katika interview ambayo amehojiwa Stephane Aziz Ki, yeye amesema kwamba yeye kuhusu swala la yeye kubaki Yanga ama kuondoka ni kwamba halipo kichwani kwake kwa sasa, ila kwa sasa anachofahamu ana mkataba na Yanga na lengo lake ni kuhakikisha anatekeleza jukumu ambalo analo na liko mbele yake. Jukumu alilonalo ni kuhakikisha Young Africans inatoa mataji na taji lililopo mbele ni kombe la shirikisho, na anasema ana kazi ya ziada kuhakikisha anaifanya ili Young Africans ifanikiwe msimu huu, na afukisha baada ya hapo ndio atakuja kukaa mezani kuangalia nini cha kufanya kuelekea katika mkataba mpya. Amezungumza very professional, lakini naamini hii kauli itakuwa imewatuliza mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans. Lakini mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans pengine watakuwa na shauku ya kutaka kufahamu vitu vingi vinavyomhusu Stephane Aziz Ki, kama kweli anaashiria kwamba atabaki ama ndo hivyo tena atakuwa yuko mbioni tu kuondoka, ila anawatuliza kwa sasa wasimtie pressure kuelekea katika mechi ambazo ziko mbele yake. Tumsikilize hapa Stephane Aziz Ki kwa kauli yake yeye mwenyewe, huyu hapa.
Finish with my job, I will discuss about my contract. But from now, I'm focused with Yanga because I have contract with Yanga, and then I have to respect my contract. I have to do everything. So until now, I'm really positive.
Yes, huyo ni Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans ambaye kwa sasa yupo na Yanga. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata, yani uwezekano wa kumbakiza Stephane katika klabu ya Young Africans ni 60%. Lakini 40% ni yeye kuondoka, kwa sababu watu ambao wamekuja hapa kutaka kumpa mkataba mnono wana hela kweli kweli, na sio wanaotoka Tanzania. Wapo watu ambao wanatoka kwenye mataifa mengine. Kwa hivyo tusubiri, na hiki kitakuja kutoa maamuzi baada ya msimu, na pengine Young Africans watakuja kutolea ufafanuzi hili zaidi kama atabaki ama la. Lakini wakati huo unakumbuka Ali Kamwe yeye alikiri kabisa kwamba Young Africans bado hawajampa mkataba Stephane Aziz Ki, na wao wapo wanajipanga kuona namna gani wanaweza wakambakiza mchezaji huyu.
Subscribe, bonyeza kengele, share, Khamsa TV. We are the best.